Sasa nikakaa nikamaliza class 8 206. Nikakaa kaa nyumbani. Mzazi ndo huyo akakufa 207, babangu.
Pole sana.
Babangu akakufa 207.
Juu ugonjwa.
Ya juu ya ugonjwa.
Oh.
Alikuwa mgonjwa. Most of the time hata tulikuwa tunaenda shule. Inafaa tumtoe nje. Babangu alikuwa mzee. Juu babangu alikuwa na wife karibu wanne.
Wewe ni wa wife wangapi?
Eh? Ah, mimi ndio first wife.
Oh.
Eh.
Buda. Kwenye mko watoto wangapi?
Ah, Unajua tu Wajaluo wanakuwa na wife lakini huwezi introduce ho.
Kwa mama wenyu.
Unasikia tu ule ni mtoto wake, ule ni alikuwa mtoto wake sijui. Sasa unaweza pata mzee saa zingine alali kwa boma. Kumbe mzee ako na wife
Ako na wife mwingine.
Na huyu madhangu pia hawezi show. Unajua wazee wa kitambo, unajua walikuwa na heshima sana. Hata akilala nje akikuja kesho lazima kuja na ile koti yake na ile kafimbo yake. Huwezi mwambia ulala wapi.
Ah.
Huwezi mwambia. Sasa hapo tuseme budangu wife nini, budangu ugonjwa ukaanzia kitu wa 204.
Oh.
Kamlemea akakuwa most of the time alikuwa na ng'ombe. Tulikuwa tunachunganga ng'ombe, tukienda shule tunakuja tunafungua ng'ombe, tunachunga chunga ng'ombe. Sasa kuanzia 204 maisha ikaanza kumlemea.
Kwa familia yenu mko wangapi?
Kwa familia yetu Tulikuwa watoto 9.
Kwa mami. 9. Na wewe ni wa?
Mimi ndo wa last.
Wewe ndio wa 9.
Mimi ndo wa 9.
Aya.
Mimi ndo wa last kabisa. Mimi ndo wa 9. Sasa akakuja akakufa 26. Ndio budangu akakufa. Wakati nilimaliza class 8. Maliza class 8, okay, madhe pia alikuwa na mtu wa biashara. Anataka kwenda kwa soko, anachukua kamboga hivi, anakuja naye anauza uza kwa soko, tunapata kitu Tunaweza manga.
Mnaweza manga.
Sasa vile nilimaliza hapo, okay, nikakaa home 1 year kabla sijaenda form 1. Kukaa 1 year kabla sijaenda form 1. Okay, kuna wakati madhangu alipata ka hizi machama sijui Kenya Women nini nini. Akapata kitu kama hiyo.
KWFT.
Akapata 50K. Akaniuliza sasa itabidi next year uanze kwenda shule. Uanze kwenda shule. Kamwambia hakuna haja niende shule. Nilikuwa naona hiyo wakati pikipiki ilikuwa navuma sana. Nikamwambia nilikuwa niende shule na nimekaa hapa. Hiyo wakati nilikuwa nimeanza kushikashika kapesa. Sasa naona sasa kwenda huko shule kwa time. Nikamwambia ni sawa. Naweza enda shule.
Naenda zenda shule.
Sasa akanituma Nairobi. Kutuma Nairobi kuna hanko yake, na tuseme hanko yangu, brother yake, mamangu. Anafanyanga huko Nairobi, anakuanga inaitwa Dandora Phase 5. Akanituma huko. Huyo jamaa akanishow, sasa madha ametuma pesa lakini nitakusaidia uende shule.
Uende shule.
Okay, tukaanza, akanitafutia shule hapo Dandora Phase 5. Ilikuwa inaitwa Shauri Moyo.
Shauri Moyo High School.
Samuel Shauri Moyo High School.
Okay.
Hii iko karibu na town hapo.
Yes.
Nikakaa hapo tukasoma form 1, form 2. Pesa ikakosekana.
Oh.
Pesa ikakosekana 20 ilikuwa 2010.
2010.
Sasa niko form 2.
Uko form 2.
Niko form 2. Pesa ikakosekana, nikarudi, tukakaanza kuwa na yeye hapo kwa nyumba. Tena akanipatia fare nikarudi home. Tukakaa na madhe. Unajua pia ni vile niliteremka huko na hii nilikuwa na mabeshte. Mimi napenda kuwa na mabeshte. Nikitembea lazima nikuwe na Mamorio.
Na Mamorio.
Kuja home, madhe anasema atafanya aje. Jamaa wangu pia alikuwa huko Nairobi, alikuwa phase 5, alikuwa anaitwa Shedi. Nilimwacha huko phase 5, unajua alikuwa mbele yangu. Yeye alikuwa class 8, mimi nilikuwa standard 4. Sasa alikuwa, unajua sasa hiyo shule tulikuwa ya kwanza primary, alikuwa head boy. Lakini mimi sasa nilikuwa napenda kumbebea getheri. Ile inakuwa Ile kumuhonga.
Ile ya kumuhonga.
Sasa hata nikichelewa, ikifika tea time, mimi nampatia kakale kagedhe.
Kagitheri.
Kale kagitheri. Sasa najua tu akifika tu saa 4 hivi, ni lazima kambosha ama githeri Iko pale.
Iko pale.
Sasa alikuwa ananipenda sasa. Sasa tukakuja tukapatana naye na hii. Lakini mtu wa area wa huko home. Akaniambia ni sasa vile nilirudi home, akapiga simu Akapigia madhangu. Kwetu na kwao ni mbali kidogo. Akapigia madhangu akaniambia, kwani huyo kijana silimwona kwa akisoma hapa? Akamwadhia akasema school fees ilikuwa imemlemea nini nini. Akaniambia kuna kazi nilikuwa nimefungua hapa. Hiyo wakati ndio ilifika maneno ya kushona beats. Hizi mabits zinashonwa huku.
Hizi za kuvaa huku.
Eh, hizi kushona kwa viatu. Akanitumia fare. Twende tuhustle naye Nairobi. Phase 5. Tukakaa naye, alikuwa na ka nyumba ka bed sitter. Yeah. Tukakaa hapo tukashona beats, nilikuwa nakapata kado. Hata mimi nilikuwa na opportunity yenyewe, nilikuwa na biashara kaa hii inaweza kuwa ina make. Tukashona naye almost one year. Kushona naye one year, sasa hii maneno ya kanjo ikakuja, hakuwa na vitu za hizo vitu, documents za kanjo, juu alikuwa na shop yake sasa. Sasa ikakuwa tunafunga tunafungua tunafunga tunafungua. Hapo sasa nikaenda kabishta yangu tena nikakuwa na kabishta hapo, akanirusha Githurai. Githurai 45. Hapo tena nikaingia kwa hard kupasua mbao.
Okay.
Eh,
Kwa hizi place za hardwood.
Eh, hardwood hizi za kupasua mbao. Tukapasua mbao hapo almost one year. Sasa ikakuja tuseme kuanzia 2013 ndio nikapata kazi Nax.
Okay.
Eh. Sasa nikatoka
Ulienda kazi gani?
Nakuru, nilienda kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Kwa hoteli. Hapo kuna ilikuwa na hoteli na butchery. Na mimi sasa ilikuwa niko kwa butchery na pika mtura, supu hapo nje.